Naam, mambo vipi Tanzania? Karibu sana kwenye Dakika 90, kipindi pekee ambacho kinakupa wasaa wa kujua michezo yote mikubwa iliyopigwa kwenye kisimuzi cha Azam TV wiki iliyotoka kumalizika, na mjadala mkubwa ulikuwa ni michezo ya playoff, lakini mbali na hilo tumeshuhudia matukio mengi ya kimichezo na burudani. Tutaanzia hapo kwenye playoff. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu Charles Abel, Michael Fideli pamoja na Leonard Musikula, ndio ambao nitakuwa nao hii leo kwenye mjadala huu wa dakika 90 kuangazia kiufundi yale ambayo yalitokea kwenye mechi za playoff na mechi zingine kubwa yalikuwa yana maana gani ama yanalenga nini. Mpo vizuri ndugu zanguni? Mko serious sana na maisha, mmenuna kama ambavyo mmepiga majumba yenu, sio mbaya, mlipania.
Tuko vyema.
Yaani kilichotokea
Kawaida.
Ndio.
hasa ndugu yangu Michael ametumia bunduki kuua sisimizi. Shewa ametumia gobole.
Kaka, tulisema wiki iliyopita kwamba ukatibu mkuu unanihusu na moja majukumu ndo haya.
Au sio?
Kwa ukiona safu imependeza na mwandamizi, kabla tukiwa fuea, mwandamizi alisema vita haichagui silaha.
Au sio?
Kwa hiyo moja silaha ambayo tumetumia leo kumwangamiza.
Mimi kwenye kundi hilo kwanza nitoe kwa.
Kaka si Jumbo nalo una. Jumbo nalo una.
Yani usiniingize kwenye vita.
Sio John Jumba wa mwandamizi.
Yaani mimi jumba ninalo lakini usiniingize kwenye vita.
Sasa ndio vita yetu kwa Kennedy
Sababu vita unajua haichagui silaha wala haichagui pa kupiga watu.
Sababu vita Kennedy Moses swala la majumba hapa. Hapana tosha, Jumatatu inayokuja hapana tosha.
Hapana. Hapana. Issue ni kwamba tuna surprise ya vijana, mmeni surprise, nimeshtuka.
Na mimi nisikufiche kwamba lengo letu lilikuwa ndio hilo, tusikutaarifu.
Michael Msikula.
Ujae kwenye mfumo na kweli ndugu yangu
Nimejaa kweli.
Kwa sababu mwambo ukimwambia masuala ya majumba utafika hapo utalivuta
tukupongeze. Ndio ukimwambia tu
Au sio?
Kennedy.
utalivua.
Haya bana, yote ni maisha. Tuko vizuri lakini tusongeshe gurudumu la dakika 90, tukimaliza tutakutana off air.
Ndio.
Vita ni vita mora, au sio? Bana, tunaanza kuangalia michezo ya playoff hapo baadaye, lakini kabla tujaangalia hilo, mjadala mkubwa kwanza hivi sasa wa kitaifa ni Zambia ambao watakuwa mzigoni dhidi ya Tanzania ama Taifa Stars. Mchezo mkubwa, mchezo wenye hatima ya Tanzania kwenye michuano ya kufuzu kombe la dunia, ambako sasa hivi timu zitaongezeka. Sasa maswali yatakuwa mengi, hata timu zinaongezeka pia, hata hiyo tukose eh? Unajua awali kidogo zilikuwa chache chache, kila kundi mmoja mmoja, bado mkapunguzane wenyewe kwa wenyewe, ilikuwa inakuwa changamoto. Lakini sasa hivi ukilinganisha tulikotoka na sasa ngoma dhidi ya Zambia, kwanza kimaandalizi na ambavyo mnaiona timu yetu mpaka sasa, nafasi iliyopo na mechi zilizosalia, iko tayari kiasi gani kwenda kupambana kule Ndola, Zambia?
Unajaribu kuangalia kwenye mjongeo wa jinsi ambavyo timu yetu inatamani kucheza kombe la dunia. Ukizingatia katika msimu uliopita kutaka kufuzu kombe la dunia pale nchini Qatar. Utakumbuka tuweza kupoteza dhidi ya DR Congo hapa kwa Mkapa katika mechi ambayo tulipaswa kuchukua alama tatu tuende katika hatua ya mtoano. Kwa hivyo katika hatua ile ilikupa picha kwa namna gani ambavyo pengine tunajaribu kwenda kusogea katika hayo matumaini au hayo malengo, lakini msimu huu bado hiyo nafasi inawezekana ikawepo, kwa sababu ukiangalia timu ambazo tupo nazo kwenye kundi tunaweza tukapambana nazo, na kikubwa ukizingatia katika mechi ambayo tunaisubiri dhidi ya Zambia, kwanza ni timu mbili ambazo zipo kwenye madaraja ya AFCON. Tukumbuka katika AFCON iliyotoka kumalizika kwa Ivory Coast tulishuhudia tukikutana nao Zambia. Ni mechi ambayo pekee tulikuwa tunaamini tunaweza kuchukua alama tatu kama utakumbuka, yes.
Hai.
Lakini tukaweza kutoka sare bao 1-1. Kwa hivyo ukienda katika eneo la mizani baina ya timu hizi mbili, kwa maana kwenye kikosi cha Taifa Stars na kikosi cha Zambia, unaweza kuona bado nafasi inapatikana, ingawaje ni jinsi ambavyo walimu kwa maana kina Mgunda nafasi ambayo wameipata kuendea kikosi inaweza ikawa ndio ina mata zaidi kwenye eneo lile, yeah.
Kwenye eneo husika. Yeah, mwandamizi Charles Abel, utayari ameuzungumzia Michael hapa kwa namna ambavyo yeye ameuona, kwa maana Leonard Musikula. Lakini najaribu kuangalia namna ambavyo kikosi kinakwenda kwenye huu mchezo. Tayari tumeshuhudia wamepasha misuli kwenye moja kati ya mechi za kirafiki na matokeo tuliyaona so far mpaka sasa. Ukijaribu kuangalia Zambia, rekodi yao ndefu wanaonekana bora zaidi, lakini rekodi yao ya hivi karibuni si ya kutisha sana. Unaitazama ama unatazama mpira ama unaitazama mechi hiyo kwa mlengo huo pia?
Zambia hawajawa katika makali yale ambayo wengi tunaamini au lile daraja ambalo Zambia wamelitengeneza katika miaka ya hivi karibuni, lakini katika siku za hivi karibuni. Lakini ugumu unapokuja wa mchezo huu ni kwamba unakuja katika kipindi ambacho pia Timu yetu ya taifa ina changamoto katika eneo moja ambalo ni eneo la ushambuliaji. Ukitazama kikosi ambacho kimekwenda Zambia kinakosa wachezaji waandamizi kikosini kwenye eneo la ushambuliaji. Ukiangalia nahodha Mbwana Samatta hayupo sehemu ya timu. Ukiangalia mchezaji kama Kibu Dennis hayuko sehemu ya timu. Ukija Captain John Bocco ambaye alikuwa ni captain wa muda mrefu msaidizi hayupo sehemu ya timu, na mchezaji senior pekee ambaye yupo kikosini ni Simon Msuva.
Yeah.
Lakini kundi kubwa la wachezaji ambao wanategemewa kwenye eneo la ushambuliaji ni wachezaji ambao wengi tunasema bado ile experience ya kucheza timu za taifa kwa muda mrefu hawana.
Uzoefu bado.
Mchezaji ukiondoa Simon Msuva, mchezaji kidogo ambaye angalau anaonekana ana experience kwenye timu ya taifa ni Abdul Suleiman Sopu ambaye katika klabu yake bado hajawa na consistency nzuri katika msimu uliomalizika. Kwa hiyo ni mchezo ambao unahitaji kujitoa zaidi kwa Taifa Stars, na nadhani ni eneo ambalo mwalimu Hemed Morocco na benchi lake la ufundi pengine wanahitaji kufanya kazi ya ziada kuangalia ni kwa namna gani timu inaweza ikazalisha mabao kutoka sehemu zingine. Lakini bado pamoja na kwamba Zambia wanaonekana hawako katika form bora, lakini mimi naangalia zaidi kwamba hawako kwenye form bora kwa maana ya matokeo, lakini sio kwa maana ya performance. Bado sio timu ambayo tunaweza tukasema kwamba haijafanya vizuri, lakini tukaiunderrate kwa namna hiyo kuonesha kwamba ina kikosi labda inafanya vibaya. Ukiangalia mchezo uliopita Zambia ambao amecheza na Morocco, inawezekana ilikuwa ni swala la matokeo ndio alifanya Zambia iwe ionekane kama second team katika mchezo ule, lakini ukiangalia namna ambavyo wachezaji wake kile walichokitoa kwenye mechi, unaona kabisa mchezo ambao unakuja kwa Taifa Stars sio mwepesi, na sio mwepesi kwa maana ya kwamba sio kwa Taifa Stars peke yake, bali hata kwa Zambia, kwa sababu hizi ni timu ambazo zinakutana katika eneo ambalo zinajua, zinafahamiana na zinakaribiana. Kwa hiyo bado sio mchezo rahisi kwa Taifa Stars na sio mchezo rahisi kwa Zambia, ingawa wapinzani wetu wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa wanaonekana wameyumba kidogo.
Watu kama akina Stoppila Sunzu hata Pastor Daka ni watu ambao wana uzoefu mkubwa sana kwenye kikosi cha Zambia, na unapowakutanisha dhidi ya Tanzania tuliona uzoefu wao ulivyoamua hatma ya wao walipomalizia na sisi tulipomalizia. Utakumbuka kichwa cha Patson Daka kwenye AFCON, namna ambavyo alitibua safari na matumaini ya Watanzania kuelekea kwenye hatua ambayo ilikuwa inafuata. Kama mtakumbuka, ilikuwa ni bato ile. Najaribu kuangalia uzoefu wa watu waliopo kwenye upande wa Zambia, lakini pia uchache ama kukosekana kwa baadhi ya nyota muhimu ambao pengine uzoefu wao ulikuwa na chochote cha kuofa kwenye kikosi cha Stars kuelekea mechi dhidi ya Zambia, alafu ugenini. Fidili, kuna namna yoyote pengine Stars itapungua makali kwenye eneo la ushambuliaji?
Kukosekana kwa baadhi ya wachezaji kwa namna moja ama nyingine ni athari kwa timu, kwa sababu kocha yeyote duniani anahitaji wachezaji wake wote muhimu wawepo kwenye timu. Yaani wakati ambapo anaandaa programu yake kwenda kucheza mchezo husika, anatamani silaha zake ama rasilimali watu, wachezaji ambao ndio wapiganaji wake uwanjani wanaokwenda kutekeleza mbinu zake uwanjani wawepo wote. Lakini inapotokea kwamba baadhi ya wachezaji hawapo, hili inakuwa ni tatizo kimsingi, na kwa namna moja ama nyingine linaweza kuathiri matokeo ya mchezo wenyewe, yaani linaweza kuathiri mchezo. Lakini bado pia kuna nafasi ya kuona ni kwa namna gani unaweza kucheza bila hawa wachezaji ambao wamekosekana. Mathalan tumeona kwenye mechi za kirafiki ambazo Tanzania imecheza, baadhi, sio zote, wachezaji wote wamekuwepo, lakini bado au vijana ambao wanaaminiwa wanaona wanafanya kitu kizuri. Kwenye mechi, baadhi ya mechi ambayo tuliona Kevin John ameperform vizuri kwenye baadhi ya mechi za kimataifa za kirafiki. Clement Mzize ni miongoni mwa wachezaji ambao ukizungumzia kwenye ligi yetu kwa wachezaji wazawa ni mchezaji mzuri kabisa ambaye tunaweza kusema ni top performer kwa wachezaji wazawa wa eneo lake. Lakini pia kukosekana pia kwa baadhi ya wachezaji, kwa mfano tunakosa mlinda mlango kiongozi Aishi Manula ambaye pia anakosekana.
Yeah.
Yes, tuna Quest Kawawa ambaye amekuwa akiingia pale kwenye nafasi hiyo, lakini experience ya Aishi pia ilikuwa inahitajika. Kwa hiyo kukosekana kwa hao wachezaji ni jambo moja, lakini kwa namna gani mnaweza kuja na mpango mzuri wa kwenda kucheza na wapinzani inaweza kuwa na tija zaidi, na mpango mzuri ndio ambao unaweza kuamua mechi, kwa sababu kuwa na wachezaji wa vijana Yes, wanaweza kawa wanazidiwa quality, wanaweza wakawa wanazidiwa experience, lakini kama wakafanya mambo yao ya msingi ambao wanapaswa kufanya kulingana na mpango wa mwalimu kwamba sisi tutakaba ama tutaweka pressure kubwa kuanzia eneo la katikati na wachezaji wote wakafanya hivyo. Wakati ambao tutashambulia maybe tutapitia pembeni ama tutapiga mipira mirefu, mtu atakimbia, mchezaji kama Clement Mzize ana kasi, ana nguvu, kama ndo plani hapa inategemea, hapa najaribu kuweka kama assumption za mwalimu, za mbinu ambazo mwalimu anaweza kuja nazo. Kwa hiyo kama mpango ambao watakuja nao wachezaji wanaweza kwenda kufanyia kazi kwa kiwango kikubwa ndani ya pitch kwenye zile dakika 90, basi tunaweza kupata matokeo mbele ya Zambia ambao nao kwa hivi karibuni kwenye michezo mitano wamekuwa hawana matokeo mazuri, wakishinda mchezo mmoja sawa na sisi. Tofauti ni kwamba wao kwenye michezo mitano wamepoteza michezo mitatu, sisi tumepoteza mchezo mmoja na sare tatu au sare moja. Kwa hiyo sare moja. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba yes, ni Zambia ambayo ukienda kwa mchezaji mmoja mmoja wanatubiti kwa kiwango kikubwa, kwa maana ya experience ya wachezaji wao, lakini pia hata kimatokeo. Ukienda kwenye ranking za FIFA ni timu ambayo inashika namba 86. Yaani kwenye group letu maana yake wamezidiwa na Morocco peke yake ambaye yuko nafasi ya 13 kwenye ranking za FIFA. Sisi ni nafasi ya 119. Unaweza kuona hiyo gap kutoka 86 hadi 119. Ni gap kubwa sana. Hii peke yake linatosha kuonyesha kwamba hawa wenzetu wamepiga hatua kuliko sisi, lakini kuwafunga si kwamba haliwezekani, kwa sababu hawa Zambia ambao tunazungumza walifungwa na Niger kule Marrakesh, Morocco, kwenye mji wa Marrakesh. Yes, walikuwa away, lakini pia vivyo hivyo hata Niger naye alikuwa away vivyo hivyo. Kwa hiyo alikuwa away
Neutral ground.
yani unaweza kutumia kwamba alikuwa neutral ground, lakini aliweza kupoteza. Kwa hiyo kwetu sisi pia ukiangalia kwa matokeo ambayo amekuwepo nayo na sisi mwenendo wetu sio mbaya sana, inatupa courage ya kusema kwamba kama tutafanya mambo yetu ya msingi uwanjani tunaweza kupata matokeo.
Chochote kikapatikana. Michael Kashinde amemaliza hivyo, lakini kuna issue ama mjadala upo kwenye msimamo, namna ambavyo upo na nafasi ya Tanzania ilivyo kwenda kutinga kwenye hatua inayofuata. Tutazame msimamo tuone namna ambavyo ulivyo ama unavyoonekana, then baada ya hapo tuangalie kiufundi nafasi ya Tanzania ni salama ama ni finyu kiasi gani kwenda mbele zaidi. Morocco ni vinara na mpaka hivi sasa wamecheza mechi mbili, wana alama 6. Zambia wamecheza mechi tatu wao na wana alama 3, wamepasuka mechi mbili. Niger wamecheza mechi mbili, wame alama 3, wamepasuka moja, wameshinda moja. Tanzania amecheza mechi mbili na katika hizo mbili kashinda moja, kapasuka moja. Kwa upande wa hapo chini ndo mambo bado ni magumu, lakini najaribu kuangalia nafasi ya Tanzania kwenye mechi dhidi ya Zambia. Zambia ana 3, Tanzania ana 3. Na kama Tanzania dhidi ya Zambia pengine inaweza ikawa ni mechi yenye matokeo mazuri, pengine kunaweza kuwa kuna matumaini ya zile timu ambazo zilikuwa zinazungumza. Kwa mfano sasa hivi timu zimeongezeka ambazo zitashiriki michuano hii ya kufuzu kombe la dunia. Kwa hivyo nafasi itakuwa kubwa zaidi. Tukitazama kundi lilivyo, hesabu, maana hesabu zinakuwaga kali. Tuanzie kwako Musikula. Hesabu za Tanzania kwa namna ambavyo unaliona kundi, matokeo yepi yatakuwa rafiki kwenye mchezo dhidi ya Zambia?
Kwenye kufuzu kombe la dunia, matokeo mazuri ni kupata ushindi, kuchukua alama tatu. Yaani hiyo haina mjadala wowote, kwa maana kwamba haupaswi kufikiria matokeo ya kupata sare ama kupoteza, unapaswa kufikiria kupata matokeo ya ushindi.
Sare.
Nilikuwa nazungumza katika vipindi vilivyopita baada ya kuanza hii safari ya kufuzu kombe la dunia. Mara nyingi hizi team giants, vigogo wa Afrika, mara nyingi huwa wanapenda kumaliza shughuli kwenye mzunguko wa kwanza mapema tu, hawataki stress. Unapocheza vizuri katika mizunguko ya kwanza, unapovuna alama nyingi katika zile nyakati, unapokuwa unajaribu kuja kumaliza, inakuwa inakupa kama kumaliza tu, unakuwa hauna stress kubwa, yani hauna pressure kubwa. Kwa hivyo unachokizungumzia hapa ni kwamba Tanzania kwa namna yote wanapaswa kushinda mchezo dhidi ya Zambia, kuongeza alama zao ili inavyopinduka mzunguko mwingine kusio na ile pressure kwamba mechi hii nikipoteza basi shughuli inakuwa imeisha hapo. Lakini mimi najaribu kuangalia tu kwamba je, hii timu tumeiandaa kufuzu kombe la dunia? Kwa sababu tunataka tuangalie matokeo ya hapa na hapa. Yaani wakati huu subiri, subiri nikwambie kitu kimoja.
Sasa kaka, mpaka inashiriki manake si
Ninachotaka kuzungumzia hapa ni kwa kiasi gani hawa ambao wanaenda kuwakilisha timu ya taifa, kwa maana hawa wachezaji ambao wanapata nafasi, wao wenyewe wana mwamko wao wenyewe kwa kiasi gani? Kwa sababu inapokuja katika level ya kimataifa, sawa, ni level ambayo Ufundi, masuala ya kimbinu yanaweza yakawa na asilimia kadhaa katika mjongeo wako mzuri. Alikuwa anazungumzia kuhusiana na quality ya Zambia, si ndivyo? Kwamba pengine ukikompea kwa mchezaji mmoja mmoja wa Taifa Stars na Zambia inawezekana kama kuna daraja fulani, lakini ukimnukuu Walid Regragui, kocha wa Morocco, alivyokuwa na tinga hatua nusu finali kwenye kombe la dunia akiondosha Ureno pamoja na Uhispania, alikuwa anazungumza, yes, natambua kwamba quality ambayo mimi nipo nayo na wao iko tofauti, lakini kuna vitu ambavyo kwangu mimi nikivitumia definitely lazima niweze kupata mafanikio. Mojawapo ni utayari wa mchezaji mmoja mmoja, utayari wenyewe kujituma zaidi, kuona kwamba yani kuwa na ile desire, yani pambaneni, kwa sababu inapokuja katika swala la quality huwezi ukapishana nayo, si ndivyo? Kwa hivyo wewe mwenyewe unatakiwa ufanye hiyo kazi kiwanjani. Kwa hivyo ukichukua hawa ambao tunataka kuwatumia kwenye Taifa Stars msimu huu, wao wenyewe wameenda kujiandaa, wanajiandaa kufuzu, kwa sababu tunaweza kuwa sisi Watanzania sasa hivi tunataka kujibebesha mzigo mkubwa. Hao ambao sasa wanaobeba huo mzigo wako tayari kuubeba. Kwa hivyo ukichukua hizi ndiko ambako inaingia ile winning mentality, kwa sababu hapa tunataka tukashinde mechi dhidi ya Zambia ambayo pengine Zambia wametuzidi quality, si ndivyo? Lakini hawa ambao tunataka tukawatumie, wanapowekewa hizo mbinu na masuala ya kiufundi, wao wenyewe wako tayari kwamba huu ndio wakati wetu, kwa sababu unapozungumzia kufuzu kombe la dunia haujiandai katika mwaka mmoja tu, ni process, si ndivyo? Lazima timu iandae, lazima muandae mtu mmoja mmoja, uiandae timu na yeye mwenyewe binafsi abidi ajiandae. Ndio maana mimi najaribu kuangalia hawa ambao tumewapa nafasi, pengine kama ukichukulia kama hii ni fursa kwa upande wao, wanaweza kufanya makubwa. Na hii nafasi ambayo mimi naiangalia hapa kwa Taifa Stars inawezekana, kwa sababu hakuna kitu ambacho ni kigeni kwa upande wao, kwa sababu kama unajua kwamba hatuna washambuliaji wale ambao ni masinia hawapo kwenye kikosi, wewe nafasi unapewa, una jukumu la kutuonyesha. Yani anapotoka mchezaji fulani afu yeye ni senior kwenye kikosi hayupo, alafu unaingia wewe, unapaswa kuonyesha. Kwa mfano utakumbuka Charles Abel kwenye fainali ya kombe la Euro, Ureno dhidi ya Ufaransa, alipotoka Ronaldo kwa majeraha, si ndivyo? Aliyoingia, umeona kazi anaenda kuifanya. Yaani anajua kwamba mimi nimeingia uwanjani alafu kuna mtu hayupo ambaye angepaswa kuwepo hapa, napaswa kufanya nini? Kwa hivyo hawa ambao pia wamepata nafasi, labda tunasema hawa ni majuniors, si ndivyo? Alafu kuna masini hawapo, ndio nafasi yao pekee ya kuonyesha kwamba wanastahili kupata nafasi kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Yeah.
Najaribu kuangalia kama ndivyo, na wastani wa wengi waliopo ni vijana. Kuna haja ya Stars pengine Charles kutumia mbinu ama kufanya namna ya kuhakikisha pengine ili kupata matokeo wakakimbia kilomita nyingi zaidi kuliko Zambia kwa sababu ni ugenini, au pengine kukubali kuwa timu ya pili, ama kiufupi ni approach ipi inaweza kuwa sahihi kulingana na wachezaji waliopo, kwa sababu ukiangalia wastani kiumri wengi bado vijana wadogo ukilinganisha na Zambia pengine.
Kwanza ukiangalia mchezo ambao ulimalizika wa mwisho kati ya Tanzania na Zambia kwenye AFCON, silaha kubwa ya Tanzania ilikuwa ni hiyo.
Yeah.
Unapocheza na timu ambayo unakiri au unaona kabisa kwamba ubora wa mchezaji mmoja mmoja, hata ubora wa kitimu wapinzani wako uko vizuri au uko juu pengine kukuzidi hata ikiwa kwa 1%. Jambo la kwanza na la msingi ni kuhakikisha wachezaji wako wanakava kilomita nyingi ndani ya uwanja. Kwa maana ya kwamba katika zile nyakati nne za mpira. Unajua kwenye mpira kuna nyakati nne. Unapokuwa na mpira, unapokuwa una mpira, unafanya transition ya kutoka kwenye nao na kutoka kuwa nao kutokuwa nao.
Kutoka kwenye kuwa nao kwenda kwenye kutokuwa nao, kutokuwa nao kwenda kwenye kuwa nao.
Sasa kwenye eneo hili katika fainali za AFCON tulifanikiwa, lakini approach ya mechi zile za AFCON haiwezi kuwa sawa na approach ya mechi hizi, kwa sababu tegemea kwamba tayari ili kundi gap la point kati ya anayeongoza na ambaye tunaofuatia ni pointi 3, na huyu anayeongoza amecheza michezo pungufu pengine, yani amecheza michezo sawa na watu wawili ambao wako nafasi wenye pointi 3, lakini mmoja ambaye ana michezo mitatu. Maanake kwa mahesabu ya aina yoyote, namna bora ya kumkimbiza Morocco leo hii ni either Zambia kushinda ama Tanzania kushinda. Sare inakuwa ni faida kwa Morocco, au mmoja akifungwa inazidi kumpunguzia kazi Morocco. Kwa hiyo tutarajie kwamba kwa mfano kama Zambia, kama usitegemee watakuja na approach ile ile kuamini kwamba wao ni best team kati ya dhidi ya Tanzania, basi tuseme wa slow game. Kwa sababu wakati wanaingia kwenye AFCON wao walikuwa wanaingia na wakihitaji matokeo ya sare kwenye mchezo ule wa AFCON ili kuingia kwenye hatua nzuri ya kusogea na kufuata. Lakini unazungumzia mchezo huu, sare bado sio nzuri kwa sababu Kwanza kinara wa kundi anaenda moja kwa moja kombe la dunia. Makundi yako 9.
Yeah.
Manake ni kwamba slot moja inayobakia ni umalize katika nafasi ya pili ukiwa the best team katika nafasi ya pili.
Yeah.
Sasa ina maana kama hutopata matokeo mazuri hapa, maana inawezekana kuna makundi mengine kuna mtu akamaliza nafasi ya pili akakuangusha. Kwa hiyo nadhani ni mchezo ambao tusitarajie Zambia ile ambayo ilicheza kwenye AFCON tukaamini kwamba inakwenda kukua distance ambayo labda speed yao kasi yao itakuwa iko chini.
Yeah. AFCON.
Yaani naamini kwamba speed ya Zambia katika mchezo huu itakuwa ni kubwa sana kujaribu kutengeneza pressure kwa Taifa Stars. Kwa hiyo
Ukiangalia wanaita style of play, mtindo wa uchezaji wa Stars kwenye mechi ya AFCON dhidi ya Zambia ni kama walikubali kwamba sisi bana tutaabsorb mashambulizi, tutakimbia kilomita nyingi, ila tukiupata tutakuja kwenu. Iliwapa faida. Yes. Zambia walikuja kusawazisha mwishoni kabisa dakika za majeruhi. Approach hiyo kwa namna ambavyo unazungumza inaweza kuwa approach sahihi au wanapaswa kubadilika mwalimu kutokana na mpango pengine ule kwamba ulifail, kwamba aende kwamba huu AFCON ulitufelisha tubadilishe, au kutokana na vijana waliopo hayastiki na plani hiyo hiyo kwa maana ya Mgunda na Morocco.
Unajua kama una kundi kubwa la vijana maana yake wanakuofa kitu kinachoitwa energy kwenye timu. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu hii si mechi ya kukaa nyuma. Kwa sababu ukiangalia kwanza nafasi ambayo Tanzania tupo ni nafasi ambayo hatuko kwenye nafasi nzuri kwenye kundi mpaka sasa hivi, kwa sababu tunashika nafasi ya 4 kwenye kundi. Maana yake hatukaribia hata kusema kwenye ile nafasi ya kucheza mchujo.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni nafasi kwa vijana kuonesha kile walichonacho. Kama mimi ningekuwa kwenye sehemu ya benchi la ufundi, mimi ningejaribu kupishana na Zambia kwenye mchezo huu, kwa sababu na kundi kubwa la wachezaji ambao energy yao inawaruhusu kucover distance kubwa ndani ya uwanja. Lakini ukisema sasa unakaa nyuma, maana yake unajiandaa na matokeo ya sare. Yaani angalau upate matokeo ya sare, ambapo matokeo ya sare hayakunufaishi.
Mwalimu anaweza akajiuliza Charles kwamba nikijilipua ama kupishana nao, wana baadhi ya wachezaji ambao kwenye 1v1 ama 1v2 pengine anaweza akakimbia na walinzi hata watatu wanne wakina Paso Daka na wengine ambao uzoefu kidogo wao ni mkubwa, pengine anahisi pengine inaweza ikawa labda ni maafa kwa Stars kama wataenda kwa kujilipua. Au hilo umelitazama pia wakati unazungumzia mpango huo kama plani ya kwenda direct inaweza kuwa faida na faida zaidi?
Unajua silaha bora ya kuzuia ni kushambulia. Unajua kadri unavokaa, unavokuwa, unavokaa, unavoshambuliwa sana, kwanza ndio unatengeneza mazingira ya pressure na kupoteza concentration. Lakini unavoshambulia pia wakati mwingine inaweza ikawa ni silaha kwako kumfanya mpinzani awe na hofu na discipline ya kutoshambulia kwa pupa. Kwa hiyo ndio maana mimi kwa mtazamo wangu nilikuwa naona kama ni mechi ambayo pengine tunahitaji kujaribu kupishana na Zambia kwa mtazamo wangu, kwa sababu ni mechi ambayo kwanza haina matokeo tunayohitaji, lakini wachezaji tulionao wanao hiyo energy ya kuwafanya hata anapopoteza mpira kurecover kwa haraka. Unajua ukitazama timu ambayo imecheza AFCON haikuwa bado, pamoja na kwamba mpango kazi tuliufanyia, lakini ukiangalia wastani wa umri hauwezi kuwa sawa na wastani wa umri ambao unakwenda kucheza mchezo huu.
Yeah.
Kuna pengine kwenye hiki ambacho tunakizungumza, kupishana nao, yes, ni best option kwa sababu Zambia kwenye michezo yao, yes, wana na admit binafsi kwamba wana safu bora ya ushambuliaji, kwa mantiki ya kwamba kwenye michezo ambayo wamecheza wamefunga magoli 6. Maana yake ni wastani wa kufunga goli 2 kwenye kila mchezo. Hii ukija kwetu kwenye hiyo michezo miwili tumefunga goli 1 na tumeruhusu mabao 2.
Maanake tayari hapo iko tofauti.
Hii inaonyesha tayari kuna tofauti kwenye eneo la kushambulia kati ya eneo letu la ushambuliaji na eneo lao. Lakini pia defensive, yes, goli 2, kuna namna ambavyo unaweza kusema sisi tuna ahueni kuliko wao kwa sababu wao wameruhusu goli 6 kwenye hiyo michezo. Manake GD ni 0 kwa wao, ila sisi tuna negative 1 ambayo tunadaiwa kwenye michezo miwili. Kwa hiyo wanaonyesha ni wazuri sana kwenye kushambulia, wanashambulia na mashambulizi yao mengi yanalipa. Lakini wakati huo huo si timu nzuri sana kwenye kujilinda kwa sababu wameruhusu mabao 6, manake wastani pia wa magoli 2 kwenye kila mchezo. Kwa hiyo kitu ambacho sisi tunapaswa kuwa nacho ni kushambulia kwa umakini mkubwa. Nazungumza hivyo kwa sababu kwenye hizi michezo ambazo tumefunga goli 1, si kwamba tushambulie, tunashambulia, lakini End product ama matokeo ya mwisho ambayo tunakwenda kufanya baada ya lile shambulizi yanakuwa hayalipi. Na unapocheza na timu ambayo inakuzidi, big team, always kila nafasi ambayo unaipata hakikisha ina count. Kila nafasi ambayo unaipata mbele ya Zambia, fanya jambo la maana ambao hata kama ukikosa wanasema jamaa inabidi tuongeze umakini. Yani kama ni shambulizi mmeenda, at least mfike kwa mlinda mlango, wasema jamaa inabidi tuongeze umakini ama mfunge kama inawezekana, kwa sababu unavyocheza na timu kama hizi hazikupi nafasi ya hazikupi ule mwanya wa kutengeneza nafasi 4-5 za wazi, hazikupi. Kwa hiyo lazima nafasi moja ambayo unaipata lazima uiconvert kuwa goli, na ndicho ambacho Taifa Stars inapaswa kukifanya mbele ya Zambia, na kama tunafanikiwa kufanya hivyo, yes, tunaweza kupata matokeo.
Unajua Kennedy, tusisahau kitu kimoja. Yes, tulitoka AFCON hatua ya makundi, lakini tulitoka na tukiwa na rekodi mbaya.
Of course.
Utakumbuka ni miongoni mwa taifa ambalo lilikuwa liko poor kwenye offensive. Yani walikuwa na tulikuwa tuna shot on target ambazo hazikuzidi 3 kwenye AFCON. Shot on target, yani tukulenga lango.
Na hizo tatu kama kumbukumbu yangu iko sawa, hizo tatu tulizipata ni mechi ya mwisho. Tulienda zile mechi za awali hakukuwa na on target.
Lakini pia tuliongoza kuwa taifa ambalo tulitengeneza nafasi chache, yani zile big chance chache. Kwa hivyo ukichukua haya tunaonekana tuko very poor on offensive. Kwa hiyo tuko vibaya kwenye eneo la kushambulia.
Kwenye kushambulia. Yeah.
Sasa na ni kwa nini? Moja kati ya point kubwa ambayo mimi mpaka leo nitajaribu kuisema ni aina ya first 11 ambayo tunaanza nayo ama aina ya nyota ambao tunaanza nao. Alikuwa anazungumza Charles Abel kwamba namna nzuri ya kujilinda ni kwenda kushambulia. Jose Mourinho type yake kubwa ni sikukaba kutokea nyuma, anapenda kuobserve mashambulizi, lakini haweki tu mabeki, anaweka washambuliaji ambao nyinyi washambuliaji bidi ndio mkabe, nyinyi washambuliaji bidi ndio mkabe na nyinyi bidi ndio mkashambulie. Lakini timu ya Taifa Stars mara nyingi unakuta kuanzia eneo la ulinzi, eneo la kiungo, kiungo sio washambuliaji wote wana hasira kukaba, yaani wote kukabakaba. Sasa unajiuliza timu itakapokuwa inapata mpira, nani ambaye ataleta ufanisi? Nani ambaye ataleta ubunifu kwenda kushambulia? Unakuta tuna huo ufinyu wa kwenda kushambulia. Kwa hivyo nafikiri hiyo mechi dhidi ya Zambia tunapaswa kuweka watu ambao wako offensive minded kuliko kuwa na type ya nakubaliana na Charles, lakini wasije kwa na kikosi ambacho kimejaa watu ambao kwanza kwenye eneo la kiungo pale chini kiungo kabaji wawili wote wakabaji, juu tena wakabaji, nakuta wana watu wawili pekee ambao ndio wanaweza wakarana.
Kwa kifupi unakubaliana na Charles.
Sasa ndio maana ushakuona ile kwenye AFCON Msuva alikuwa peke yake yuko juu kwenye eneo la kushambulia.
Haya bana, mambo ni mengi, muda ni mchache, na hayo ni machache ambayo tulikuwa tunayatazama kati ya mengi kwenye kuelekea mchezo hapo kesho wa kufuzu kombe la dunia kati ya Zambia dhidi ya Tanzania. Ngoma itapigwa dimba la Levy Mwanawasa Ndola kule Zambia, ambapo Stars watakuwa ugenini kwenye mchezo huo, miongoni mwa viwanja ambavyo pia timu hizi ambazo zimekuwa zikitoka Tanzania zimekuwa zikichezea ama zikiutumia mara kadhaa kwenye mechi hizi za kimataifa. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu, nipo na Charles Abel, Leonard Musikula pamoja na Michael Fideli. Twende break, tutarejea, usiondoke. Shukrani sana kwa kuendelea kuichagua Azam Sports. Bado tunaendelea kuangazia michezo mikubwa ambayo inatarajia kupigwa ama iliyopigwa kwenye kisimbuzi cha Azam wiki iliyotoka kumalizika. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na Charles Abel mwandamizi, Michael Fideli pamoja na Leonard Musikula. Na baada ya hayo yote ambayo tumeyatazama hapo, tuangalie mengine makubwa. Mjadala mwingine mkubwa ni mchezo wa mkondo wa pili wa kupambania nafasi ya kusalia ligi kuu ya NBC msimu ujao kati ya JKT Tanzania dhidi ya Tabora United umeshuhudiwa wikendi hii, ambapo wikendi iliyotoka kumalizika kulikuwa kuna balaa ulishuhudiwa wawili hao wakimaliza dakika 90 kwa suluhu. Kiufupi ni kwamba ulikuwa ni mchezo ambao ulihakikishia JKT Tanzania kuendelea kusalia ligi kuu ya NBC. Kiufupi ni kwamba Meja Jenerali Isamuhyo bado ipo ipo sana kwenye kamera za ligi kuu ya, lakini pia kwa sababu mchezo mkondo wa kwanza ulifanikiwa kupata ushindi wa magoli 4-0 na kwenye aggregate ikasalia kuwa hivyo baada ya sare tasa kwenye mchezo wa mkondo wa pili. Lakini hili lilizua mjadala. Ukijaribu kuangalia kuna kitu kilitokea kwenye mchezo wa kwanza. Tabora anapasuka chuma 4 nyumbani kwake. Mbali na Tabora kupasuka chuma 4 nyumbani kwake, watu wanatarajia pengine kuna kitu cha tofauti atakuja kufanya kwenye mchezo mkondo wa pili akiwa ugenini. Anafika ugenini, wanauma meno JKT Tanzania. Ngoma inamalizika kwa sare tasa Hatimaye JKT wanasalia ligi kuu. Kiufundi, nini kiliwakwamisha Tabora walau kupambania hatima yao kwenye playoff hii ya kwanza kiasi cha kujikuta sasa wanaenda kwenye playoff nyingine ya pili ili kupambania hatima yao? Nianze na Charles.
Tabora ni timu ambayo imeangushwa sana na safu yake ya ulinzi. Na ni timu ambayo imekuwa haina rekodi nzuri ya kujilinda. Sasa unapocheza mechi kama za playoff na unaingia katika mchezo wa kwanza nyumbani ambao ni very crucial, unapoteza kwa idadi kubwa ya magoli, maana yake unapokwenda ugenini unakuwa na pressure mbili. Kwanza kuhakikisha mpinzani wako hapati bao kwa sababu litaongeza mzigo kwako, lakini pia wewe kuhakikisha unafunga idadi kubwa ya mabao.
Haufungwi tena.
Sasa hapa ndipo ambapo imeangusha Kagera, nani Tabora United katika hizi mechi mbili za playoff. Lakini kwa maana ya kwenye msimu ni timu ambayo ilikuwa inakabiliwa na changamoto nyingi sana za nje ya uwanja. Yaani ukiangalia ndani ya uwanja ina aina ya wachezaji ambao wanaonekana kama watapata settlement nzuri, wakatulia, wakapata mazingira bora ya kucheza mpira. Sio timu ambayo pengine ilitakiwa ifike hapo ilipo. Yaani ni timu ambayo pengine hadi msimu unaisha ingekuwa inawania kumaliza katika nafasi zile angalau 5 au 6 za juu, lakini inaonekana zile changamoto za nje ya uwanja zikaharibu psychology ya wachezaji na timu ikapoteza ile concentration, yani utulivu, na ikajikuta ipo katika mazingira magumu ya yaliyofanya ifike hapo ilipo.
Za juu.
Kwa hiyo niseme tu kwa maana ya ufundi, mchezaji mmoja mmoja Kagera wanaonekana wana timu nzuri, lakini Tabora wanaonekana wana timu nzuri, lakini wanaonekana wameathirika zaidi na changamoto za nje ya uwanja ambazo zinaonekana ziliingia kwa wachezaji moja kwa moja. Kwa hiyo stability ya timu ya kikosi, kwa maana ya kikosi ikapotea.
Imepotea.
Kwa hiyo ikawa ni ngumu kwao kufanya vizuri.
Najaribu kuangalia namna ambavyo mambo yanakwenda. Michael, ukijaribu kutazama walitiliwa mzigo wa milioni 50. Mambo imekuwa ni magumu na kupasuka chuma nne nyumbani kwenda kupindua ugenini, of course kwa mechi za knockout kama hizi ni ngumu. Unaiona Tabora ligi kuu kwa huko walikoenda, kwa maana ya kwamba wana uwezo wa kuamudu ama kuimudu pressure ya Tabora, amini ya Biashara wenye njaa ya kurudi ligi kuu, kwa sababu washaonja utamu wa zile pesa za kila nafasi wanaujua. Kwa maana yake sasa hivi Biashara akili yao kubwa ama kila wakilala wakiamka wanachowaza ni ligi kuu, ligi kuu, ligi kuu. Kwa namna ambavyo mmewaona kukubali kupasuka chuma nne kwenye aggregate kwenye mechi mbili za mtoano, wanaweza kutoboa dhidi ya Biashara.
Kwanza nianze kwa kujibu swali lako la awali kwamba ni kwa namna gani JKT walishindwa kupata matokeo kwenye mchezo, walishindwa kufunga kwenye mchezo wa marudiano ambao wao walikuwa nyumbani. Lakini ukija kuangalia kwenye mpira wa miguu hususan kwenye aina hii ya michezo ambayo ni ya mtoano, michezo ambayo unacheza zaidi kwa kuangalia ni kitu gani ambacho tayari uko nacho na kwa namna gani unaweza kukilinda. JKT walikwisha imaliza biashara wakiwa Ali Hassan Mwinyi pale Tabora. Ushindi wa magoli 4 ulikuwa unawapa hali ya kujiamini sana wanapokuwa kwenye uwanja wao wa nyumbani Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa hiyo wanapokuja kwenye mechi hii ya pili, lengo lao la kwanza ni kulinda, kwa sababu tayari wana magoli 4 ambao ni magoli mengi kimsingi. Kwa hiyo hesabu yao ya kwanza ilikuwa tofauti, hesabu ya mchezo ilikuwa tofauti kwa timu zote mbili. Tabora walikuwa wanaingia kwenye mchezo wakihitaji kufunga magoli, yani wapate magoli mapema kadri iwezekanavyo, pengine kuwavuruga JKT ili waendelee kupata magoli mengi zaidi na kuweza kupindua huo ubao ambao ulikuwa unasoma 4-0 na pengine usome 5-4 ili wao waweze kusalia. Lakini bahati mbaya wenzao, mpango wao mama ulikuwa ni kuzuia, yani kuhakikisha kwamba nyavu zao hazitikisike, waruhusu bao, ambao kimsingi walifanikiwa. Kwa hiyo kwa mchezo huu lengo la JKT lilikuwa ni kuzuia na walifanikiwa, ingawa kuna baadhi ya matukio ambayo waliyafanya ya kushambulia na yalikuwa matukio mazuri ambayo mlinda mlango aliokoa. Kwa hiyo lengo lao la kwanza lilifanikiwa na wamesalia ligi kuu, lakini lengo la Tabora halikufanikiwa, ambao wao lengo lao lilikuwa ni kufunga magoli kadri iwezekanavyo ili kuweza kupindua ule ubao ambao ulikuwa unasoma 4-0. Ukija kuangalia sasa, wameondoka hapa. Mwandamizi kazungumzia Namna ambavyo hii timu imeathirika kisaikolojia pengine kutokana na mambo mengi ambayo yamekuwepo ndani ya timu, mara timu inaenda kwa wananchi, mara ni ya mtu fulani. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto kubwa kwanza ya umiliki wa timu yenyewe, lakini pia hata hii fungia fungia ya timu ilikuwa inaharibu ile atmosphere ya timu, ama tuseme hali ya utulivu ndani ya timu. Utulivu ulikuwa unakosekana. Kwa hiyo kukosekana kwa utulivu kunaweza kukaathiri moja kwa moja kwenye matokeo ya uwanjani. Sasa ukija kuangalia wanakwenda kukutana na Biashara United. Biashara ambayo ukizungumzia kwenye championship ilikuja hapa mwishoni ndo upepo ulibadilika. Pengine ingekuwa ni timu ambayo imepanda moja kwa moja, upepo ulibadilika siku za mwisho kabisa. Lakini ukiangalia kwa maana ya namna ambavyo wanacheza, namna ambavyo kikosi chao ni shindani, unakubaliana na mimi kwamba kwanza ndio timu ambayo wamefunga magoli mengi kwenye championship, licha ya kwamba hawajapanda, lakini ndio timu ambayo imefunga magoli mengi. Hii inakuonyesha kwamba safu yao ya ushambuliaji peke yake ni hatari zaidi. Inakwenda kukutana na safu ya ulinzi ambayo imekuwa dhaifu kwenye ligi kuu ya NBC. Nini kinatokea? Maana yake kama Tabora United hawatobadilika kuelekea mchezo huu, maana yake ni kwamba ile safu hatari ya ushambuliaji, ile safu kali zaidi ya ushambuliaji ya Biashara inaweza kupeleka dhahama kwenye kikosi cha Tabora. Lakini pia mimi kuna namna ambavyo huwa nashangazwa kwai dakika za mwisho, yani imefika kwenye wakati sasa timu isiposhinda inashuka, ndo anze kuweka ahadi. Why hizo ahadi zisiwepo kwenye kila mchezo kuanzia mwanzo wa msimu, ili kama hizo ahadi zinakuwepo, maana yake ama matokeo yake ni kwamba mtapata matokeo mapema, matokeo ambayo yataweka eneo salama, na haya masuala ya kuja kupambana dakika za mwisho hayatakuwepo.
Sasa unajua kuna msemo mmoja unasema ninge uje mwisho wa safari, au sio?
Sasa hiyo wajifunze. Na bahati nzuri kuna timu nyingi, kuna timu kama Ken Gold ndio wanapanda daraja kwa mara yao ya kwanza, sio?
Pamba.
Pamba waliwahi kuwepo miaka ya nyuma, wamekuja. Wanapaswa kuelewa kwamba sasa hivi ligi kuu sio sehemu ambayo unaweza ukasema kwamba okay, mzunguko wa kwanza ngoja tukajaribu na wachezaji wetu hawa, afu tukishindwa tutakuja kusajili. Haiko hivyo. Ukienda hivyo unapoteza mechi zote, na mzunguko wa pili unakuwa ni mgumu zaidi, kwa sababu kila mmoja anakuwa anatamani niongeze pointi moja ni mzidi yule pale ili nichukue pesa nyingi zaidi.
Shughuli inakuwa nzito. Sasa okay, sawa. Haina noma. Msukula, Tabora si timu mbovu. Tuliwazungumza sana wiki iliyopita, ndio maana sitaki tuwazungumze sana wao, kama wanataka tuwazungumze wao na kuwazungumzia pia na wao na wapinzani wao, kwa sababu wiki iliyopita tulizungumza thamani yenyewe ya kikosi, kwa nini wamefika pale, tulizungumza vitu vingi sana. Wanakwenda kukutana na Biashara. Biashara ambayo tumeona takwimu hapo kwa championship, mbali na timu zilizopanda, Pamba wamepanda, Ken Gold wamepanda, lakini kwa upande wa magoli ya kufunga Biashara wanaongoza. Hii mimi nikiitazama na nikiwatazama Tabora naona kama wana mechi dume hivi pengine kuliko hata wao wanavyofikiria.
Uwanja wa Ali Hassan Mwinyi baada ya mechi kuisha, mwili wa Tabora ulikuwa unafanya safari kuja Dar es Salaam, lakini roho yao ikawa inaelekea Mara.
Kwa hiyo kamilisha ratiba.
Sasa nataka niwazungumzie Biashara ambao wao wamepata muda mwingi wa kuiangalia Tabora. Mechi zao mbili zikiwa mubashara kabisa kupitia Azam Sports, kwa maana kwamba kuna kazi mbili hapa ya kufanya. Kuna kazi ya uongozi, wao watalainisha nje ya uwanja, umeona? Kuna kazi ya benchi la ufundi ambao wao wataenda kulainisha kwenye eneo la kiufundi na kimbinu, kwa maana kuna kuangalia Tabora kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwenye michezo miwili ambayo imecheza. Kwa hivyo ni Biashara ambayo ina nafasi ya kutosha kuliko Tabora, kwa maana pia hata kwenye eneo la fitness, kwa maana sasa hivi ni muda ambao washafanya mazoezi ya kutosha, pengine kuna kujilinda, kuna namna kushambulia.
Sio kama pengine fitness watakuwa nayo Tabora kwa mechi za ushindani walizocheza
Sasa utajiuliza katika msimu uliopita tulishuhudia hiyo Mbeya City dhidi ya Mashujaa, katoka na KMC hapa kasafiri Kigoma, Kigoma kachukua chuma kadhaa kule, safari kurudi apigwa.
dhidi ya Mashujaa. Nimesikia kwamba watapandishwa ndege. Nimesikia hao watapanda basi.
Sasa mimi sitaliangalia swala la kupanda ndege ama kupanda nini.
Mbeya City walienda na basi kaka, akarudi na basi.
Sawa, lakini mimi sitaangalia kwenye eneo la kwenda kupanda, lakini unajua hapa ni timu mbili ambazo pengine zinaweza zikawa zina misukumo miwili tofauti.
Labda uchovu uongo.
Unajua Yule ambaye ataweza kusukuma mlango vizuri kwa kiasi kikubwa ndio anaweza kaingia ndani. Sasa angalia pumzi ambayo wamevuta Biashara wakati huu. Unajua kuna nyakati ambazo timu ambayo imetoka kupoteza mechi ya playoff ya kwanza kubaki ligi kuu, inawezekana kwamba kuna muda kuna vitu ambavyo vinazungumza kwenye vitu vya wachezaji sasa hivi. Yaani ni kama vile mbona kama shughuli ishakuwa ni ngumu. Lakini ukienda, mimi binafsi naona kuna asilimia kadhaa ambazo pengine Biashara ana asilimia 60 afu Tabora na asilimia 40.
Au sio? Tabora
Ni kwa sababu hizo ambazo nimekuambia. Inawezekana mimi nimetaja katika maeneo mawili. Eneo la kwanza kwenye maandalizi ya kiuongozi, pengine wao wanajiandaa vyao, lakini katika eneo la kiufundi makocha hawa wa Biashara kama watakuwa wako makini zaidi, hii michezo miwili ambayo Biashara imecheza inaweza ikawa ni eneo zuri sana kwenda kuangalia. Kwa sababu nitakwambia kitu kimoja, kwa sababu Biashara kwenye hizi mechi mbili kwenye hizi mechi mbili, kwa mfano ukiangalia Biashara dhidi ya Mbeya Kwanza ambayo anacheza dhidi ya playoff, ina maana nao walikuwa ni playoff.
ni faida kwao. Hizi kwa playoff hizi.
Wameenda wameshinda mechi zao, Mbeya Kwanza amebaki championship, wao wanaisubiri, waangalia hao wameshinda mechi zote mbili, kwa maana wamepiga mtu nyumbani na ugenini kiufundi.
Aggregate chuma 4. Kiufupi ni kwamba mechi inayofuata sasa hivi ya playoff wanakutana watu ambao mwingine kashushwa kwenye playoff kwa aggregate ya chuma 4 na mwingine kapanda kutoka kwenye playoff ya huko kuja huko kwa aggregate ya chuma 4.
Nikapanda kwa sababu ya chuma 4 ndicho macho.
Na kwenye magoli ambayo tulikuwa tunayazungumza, Tabora ligi kuu amefunga magoli 21, 20, 21 kitu kama hicho. Magoli ya kufungwa alofungwa 41. Alofunga yeye 20. Yanakaribia 60 na kitu, sio 61. Wakati anaokutana nao aggregate ama wastani wa magoli waliofunga huko walikotoka ni 60. Sio, mnanielewa? Charles, una comment yoyote hapo?
Kwanza niungane na Leonard. Tabora hana mechi rahisi kwa Biashara. Unajua, apart from hicho ambacho kimetokea, Biashara ni timu ambayo ina wachezaji ambao wana experience ya kucheza mechi hizi za Premier. Yaani ni timu ya ligi kuu ambayo iko ligi daraja la kwanza. Iko ligi ya Championship.
Una maana gani?
Ninavyozungumzia hivyo ni aina ya wachezaji ambao wanaunda kikosi chao.
Yeah.
Bobani Bogere Zilintusa ni mchezaji ambaye kwanza ameshacheza national team ya Uganda. Amecheza msimu uliopita akacheza Premier League akiwa na Mtibwa. Kwa hiyo amecheza Kagera Sugar, kwa hiyo ni mchezaji ambaye mwenye uzoefu. Akina Babilas Chitembe, akina Albert Lukindo kuanzia mbao ilivyopanda then wamekuja kucheza. Kwa hiyo ni timu ambayo kwanza ina experience na ligi. Akina David Mapigano, Kisu, watu hiyo eneo moja, lakini eneo lingine na najaribu kulitazama ni eneo la muda ambao timu zimepumzika. Unajua inawezekana Tabora amecheza mechi za ushindani, ametoka kucheza mechi za ushindani, lakini ni kipindi ambacho mwenzake hizo mechi za ushindani zina mawili, zinaweza zikakupa fitness, lakini wakati huo zinakupa fatigue.
Zikakuchosha.
Ya, sasa ukiangalia distance ambayo Tabora wanatembea, unacheza mechi Ali Hassan Mwinyi, unatoka Ali Hassan Mwinyi, mechi ambayo unatumia nguvu kubwa na upate matokeo, maana yake unachoka kimwili na kisaikolojia. Lakini ukitoka hapo tena unakuja Dar es Salaam Isamuhyo unacheza, baada hapo tena unatakiwa ujiandae kuifuata Biashara Mara. Wakati huo mwenzako wachezaji wamepata session nzuri za kurecover, wamejiandaa vizuri, wamefanya analysis nzuri na wamejipa muda wa mwisho. Yani wewe wao ndio wa mwisho kukuona wewe na sio wewe kuwaona wao. Kwa hiyo katika namna moja au nyingine naona ni mchezo mgumu sana kwa Tabora United.
Au kwa mfano Kennedy.
Kifupi ni kwamba Charles na Musikula wanawapa nafasi kubwa zaidi Biashara ya kufanya vizuri kwenye mchezo huo.
Lakini wasiwasi wangu mwingine ni mechi ambayo yani ukiangalia kwa mfano kisaikolojia sasa. Tabora United ni timu ambayo leo hii tumesikia kuna wachezaji wake wengi wamekuwa sokoni. Unajua ni hatari sana kucheza na timu ambayo fikra za wachezaji tayari zimeshaondoka.
Zishaondoka. Zishaondoka.
Yaani timu ishuke, ibaki, sisi tushapata ofa zingine. Ni ngumu sana, tofauti na Biashara ambayo wachezaji wanaamini this is the only chance ambayo sisi tukipambania timu tunakwenda nayo moja kwa moja.
Kwenye hatua inayofuata huko mbele.
Yani mchezaji wa championship ambaye hana uhakika wa kupata Premier League team hawezi kuwa sawa, ile hali yake ya upambanaji haiwezi kuwa sawa na mchezaji wa Premier League ambaye tayari ana possibility ya kwenda timu nyingine.
Una option nyingine.
Kwa hiyo nadhani kwenye maeneo hayo Tabora hana mechi rahisi kwa.
Fidel, kwa ufupi utagusia jambo. Fidel, sijasikia mtazamo wake. Nani ana mtihani mzito?
Niligusia awali nikasema kwamba hawa Biashara wana safu bora ya ushambuliaji, nikagusia namba magoli 60.
Kwa mlengo huo peke yake, kwa namna ambavyo wamecheza msimu, nilisema kwamba miongoni mwa timu ambazo zilitakiwa kupanda moja kwa moja kabla ya mambo hayajabadilika hapo mwishoni walikuwa ni Biashara.
Kwa unawapa nafasi kubwa wao pia.
Kwa hiyo kwangu mimi ukiangalia kwa aina hiyo na sababu nyingine ya kisaikolojia, kwa namna ambavyo wapo, kuna namna ambavyo hali ya upambanaji inashuka kwamba okay, sisi tushakuwa hali, yani kwenye football tunasema kuna wakati kunakuwa na winning mentality eh? Timu ikiwa inashinda sana, kuna wakati inafika hawa leo hawashindi, lakini kuna namna wanaongeza ari ya upambanaji na wanashinda mchezo.
Inakuwa ni tabia.
Kwa mfano Yanga ambavyo wamekuwa wakishinda mechi zao dakika za nyongeza, dakika za lala salama, ambazo wewe unahisi kwamba hii mechi ndo sare, wao wanafunga kwa sababu mentality yao ya upambanaji ama tabia ya upambanaji imeshakomaa na imekuwa kubwa. Ndivyo ambavyo tabia ya kufungwa na kupoteza michezo ipo hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa Tabora tabia ya kupoteza michezo imekuwa ni kubwa, lakini wakati huo huo tabia ya kushinda kwa Biashara ni kubwa, na ndio maana unaona wanaongoza kwa mabao huko Championship licha ya kwamba hawajapanda ligi kuu. Hii peke yake inatosha kukuambia kwamba huu mchezo hautakuwa mchezo mwepesi, na bahati nzuri ni kwamba licha tu ya kwamba Biashara wamewaona Tabora wakiwa wanacheza, lakini pia Tabora pia kama wana benchi zuri la ufundi ambao wana watu ambao wanaweza kuwasaidia kufanya upembuzi yakinifu, wanaweza kuwa wameona mechi za
Na Championship sasa hivi ilikuwa inarushwa.
Championship, kwa sababu na Championship inaonyeshwa. Lakini hofu yangu sasa inakuja, wana hao watu ambao wanaweza kuwasaidia, kwa sababu kwa nyakati kama hizi utulivu wa kifikra ama mawazo ya benchi la ufundi yalikuwa yanaelekea kwenye michezo miwili na hawajafanikiwa. Kwa hiyo kwa mlengo wangu nawaona kabisa Biashara wakiwa na nafasi kubwa dhidi ya Tabora, na historia imeonyesha hivyo.
Ya kusonga mbele. Yeah. Msikula ulikuwa na jambo. Msikula ulikuwa na jambo.
Ya jambo langu ambalo nataka kulizungumza, unajua hizi ndio nyakati ambazo wachezaji na benchi la ufundi linapenda kuchungulia ama kusikia viongozi wanasema nini kuhusu sisi. Yaani watu wanataka nini? Yaani unajua kuna muda kwa mfano kama wewe tukikupa sasa hivi kikosi cha Yanga. Sio hata kama sio kocha. Yaani yaani nje ambacho kinaendelea tu nje huko na viongozi wanachokitaka kinakupa wewe msukumo. Yaani ukianza kusikia mpaka sijui labda nyota wa Tabora na Ushoa kutoka kwenda timu zingine, inakupa picha watu wako serious kwa kiasi gani.
Yeah.
Lakini tumekuwa tukisifia hapa Tabora kwamba ndio miongoni mwa timu ambazo eti mchezaji mmoja mmoja kwenye ligi kuu, yani kwenye ligi, kwenye marathon kama hivi, haupaswi kushubikia timu ambayo ni timu moja mmoja. You need collective. Unahitaji as a team. Sasa Tabora ni miongoni mwa timu ambayo ukichukua timu moja moja, si Banza, si nani, wote hawa wametoka timu Mazembe, si wapi.
Ndio unaona ubora.
Yani sio Nobo, si Nyimba, yani umeona yani timu moja mmoja. Hiyo kwenye football huwa inaangushwa na watu ambao wamekuja kitimu.
Kitimu.
Leo hii ukifuatilia, mimi napenda kutoa mfano kwenye msimu uliopita. Ukifuatilia Mbeya City ambayo ilirushwa na Mashujaa, kikosi chao cha kwanza chote kimebaki ligi kuu. Sio kina Kisabilo, sio kina Ngodia, kumbe mmoja mmoja sio wana quality, lakini walikutana na Mashujaa ambayo ilikuwa ni timu.
Yeah. Timu.
Yaani uma huku uma huku. Kwa hivyo ukiangalia kwenye hilo eneo, ukiwachukua Tabora, wao wanajua kwamba sisi mmoja mmoja tunajua boli. Lakini ndio maana mtu anakuta ile mchezaji anakuwa ana ile uoga kama timu hata ikishuka mimi nitabaki, mimi profile yangu, si unaona? Pia angalia pia na intensity ambazo walikuwa wanazipa Simba na Yanga au na Azam. Itakupa picha kama kuna kitu ambacho hawa watu watafuta. Lakini kwa nini kwenye mechi hizi amchukue ile intensity ambayo mlikuwa mnawapa hizi timu kubwa dhidi ya hizi timu ndogo zingine, timu ambazo mnazo katika madaraja sawa. Kwa hiyo mimi naona kwamba ni timu mbili tofauti, kwa maana Biashara itakuwa katika eneo la kitimu zaidi, lakini Tabora itakuwa ni mtu mmoja mmoja kwa maana kiwanjani.
Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kuna taarifa ama fununu zinasema kwamba Tabora wanaweza wasitumie basi kwenda wakatumia vipi?
Sasa sala kutotumia basi. Yaani wewe unaweza kusema
Charles mwandamizi,
Sasa Kennedy, hapo ndo shida zinapokuja.
inaweza isipungue.
Kama ulistruggle msimu mzima kuwalipa wachezaji, inawezekana yani leo katika hali ya kawaida unatengeneza kitu gani katika fikra ya mchezaji kwamba kipindi cha nyuma hukunijali, muda huu ambao unahitaji jambo lako litimie
mimi sasa hivi nataka
Kaka
ndio unatengeneza saikolojia.
au Tabora kuja Dar utumia nini?
ninge uje mwisho wa safari ndugu yangu.
Tabora kuja Dar utumia safari gani?
Kedi,
Tabora kutoka Tabora kuja Dar.
Tabora kuja sikufuatilia alafu ila nimefuatilia hii sasa hivi.
Huyo aliokupa hizo za chini ya kuwa akwambie.
mimi kuna namna ambavyo natazama. Unajua kuna wakati ambapo timu inashuka daraja, unasema okay, imeshuka daraja lakini watu wake waliunga timu kwa kiwango kikubwa. Lakini kwa watu wa Tabora utakumbuka kuna wakati alikuwa ni Batilda Burian nafikiri alikuwa mkuu wa mkoa kwa wakati ule.
Alitoka akawa anasema kwamba mashabiki ama wana Tabora hawakuiunga timu yao mkono kwa kiwango kikubwa. Yaani timu pinzani sio Simba na Yanga zimeenda pale Ali Hassan Mwinyi, zimepewa mapokezi makubwa kuliko timu yao, na wameenda uwanjani wameshangilia timu pinzani, sio Simba na Yanga.
Kaka,
Sasa shida kubwa ambayo inakuja, ngoja nikwambie, shida kubwa ambayo inakuja, hii timu ikishuka daraja hawa hawatakuwa na timu nyingine, maana yake inaenda kuathiri uchumi wa mkoa mzima.
Kaka, hiyo ipo kila sehemu.
Hapa Yes, mimi ninachozungumza, mara nyingi tumekuwa tukiona hivyo kwenye timu mbili za Simba na Yanga, lakini inapoanza kutokea kwa timu ambazo sio sehemu ya hizi timu ambazo tunasema ni za kihistoria. And by the way, kama mimi ndo ningekuwa ndo shabiki wa hizo timu, wanapokuja wa timu, yes, ni timu zangu, zinapokuja shabikia timu ya nyumbani, kwa sababu hii ndio ina maslahi nami kwenye kwa kiwango kikubwa.
Kaka, ewe.
Kwa sababu ngoja kwambie Chazi, Kenny, hii timu ikishuka daraja manake hoteli haziuzi tena, usafiri hawauzi tena.
Kaka, Simba na Yanga zimeenda mikoa mingapi na hazijai kosa mashabiki?
Ndio nasema sasa hiyo mentality kwa namna moja ama nyingine wanapaswa pia na wao kuanza kufikiria ni timu yao
Unawaambia nini? Kibongo bongo kaka ni mtihani, kibongo bongo ni mtihani. Yaani ukizungumzia hivyo sio Tabora tu linawakuta, Tanzania Prisons kule Mbeya linawakuta hilo, Mbeya City, F, Biashara zote washai kumana na hiyo kitu.
Yeah.
Kwa sababu Simba na Yanga zina mashabiki kila mahala.
Nasema hivyo kwa sababu inapoanza kuvuka kwenye Simba na Yanga inaanza kwenda hadi kwenye timu hizi nyingine, maanake tatizo litazidi kuwa kubwa.
Ipo.
Tatizo inapozidi kuwa kubwa, hii timu sasa, maanake hii kwanza hii peke yake inadhihirisha kwamba
Michael, kabla hujalaumu viongozi, kabla hujalaumu mashabiki, angalia hizo timu zote ambazo mashabiki wanafanya hivyo.
Zina shida gani?
Stability katika uongozi ukoje?
ndio maana nilikuwa naenda kwamba hii pia ilikuwa inadhihirisha kwamba kulikuwa
Kwa hiyo hao mashabiki haitokei bahati mbaya, kwa sababu kama una kumbukumbu wakati Tabora inapanda mechi za mwanzoni za ligi kuu ni miongoni mwa viwanja vilivyokuwa vinajaza Ali Hassan
Kila kitu kina sababu. Wanajaza uwanja.
Sana sana sana.
Mwinyi na walikuwa na support. Why ghafla mashabiki wameanza kuziunga mkono timu tena ambazo sio Simba na Yanga? Maana kuna shida mahali.
Mwandamizi bana hajawahi kung'ata neno, anaongea direct.
Unajua kwa mfano
Hebu subiri kwanza, muda unakimbia kidogo. Ratiba ya nini imetoka ya Ngao ya Jamii. Tuiangalie. Hii hapa. Agosti 8 na 11. Shughuli hiyo hapo. Ngadu ngadu.
Hizi mechi za Agosti 8 maana yake zinachezwa zote pamoja mbili. Na Agosti 11 ndio fainali na mshindi wa tatu.
Zote.
Nina wasiwasi kuna possibility kubwa ya fainali ya ngao ikajirudia, fainali ya kombe la shirikisho la CRDB ikajirudia.
Shughuli ipo. Finali ya shirikisho CRDB.
Yeah.
kwa maana ya Yanga na Azam.
Okay.
Na
Kwa ngoma inaanza na dabi.
inawezekana inaanza na dabi. Inawezekana mpira ukawa na matokeo tofauti. Yaani hili nieleweke. Inawezekana mpira ukawa na matokeo tofauti na kile ambacho nakifikiria mimi kisitokee. Kwa sababu neno langu sio sheria wala nanili. Lakini najaribu kuangalia ni kwa namna gani ambavyo timu hizi zinakutana. Yanga anaingia tayari akiwa na kikosi. Yaani hadi muda huu tunavyozungumza, Yanga timu ya kucheza na against mtani wake kwenye dabi anayo.
Anayo.
Yaani hahitaji kufanya usajili mpya ili apate timu.
Haya bana, mwandamizi Charles Abel huyu amemaliza hivyo bana. Kuna mafunzo ya VAR ambayo haya yatafanyika kwenye kanda takriban 4. Yes. Hayo hapo VAR Academy, vituo vilivyoteuliwa na CAF kwa mafunzo ya VAR kwa maana ya CECAFA Tanzania, lakini pia Afrika Kusini, COSAFA, Wafu A yani Senegal na Wafu B Ivory Coast. Hayo ndio maeneo ambayo mafunzo ya VAR yatafanyika. Kama kawaida Tanzania tumeona alikuwa anazungumza CEO wa bodi ya ligi. Kwa hiyo itakuwa ni faida na advantage ama faida pia kwa soka la Tanzania. CECAFA ni upande wa Tanzania kwa maana ya hapa kati, COSAFA huko tumeona na maeneo mengine hayo, Senegal, Ivory Coast. Nafasi ya upendeleo, muda umekimbia.
Kwa kule UNAFA hakuna haja ya kule UNAFA hakuna haja ya mafunzo, watu tayari wako fit.
Ni eneo ambalo liko very advanced kwenye VAR.
Itakuwa wako fit.
Yes.
Itakuwa wako fit.
Kule
Bana, kwa sekunde chache, nafasi ya upendeleo mwandamizi. Una mtazamo wote ama una chochote kwenye hiyo nili?
Ni fursa ambayo tunatakiwa tuichangamkie, hususan marefa wetu, kwa sababu ni teknolojia ya hali na inapokuja nchini maana yake hivyo vifaa vitafungwa hapa.
Au sio?
Hiyo inawezekana lobbying ikafanyika hata kwa marefa wetu wasipohudhuria mafunzo, lakini wakatumia hizo wale ambao wameingia kwenye mafunzo.
Sema kama itakuwa nzuri ikafanyika hata kwa wadau wa soka itakuwa poa sana, kwa sababu nakumbuka kuna michuano fulani niliwahi kumkuta mchambuzi pahala anachambua kwamba kwa nini mwamuzi akwenda kuangalia offside, wakati offside mwamuzi wakati haangalii, wanaoangalia kwenye VAR ni Waamuzi wa ndani. Kwa kuna vitu dogo dogo ambavyo pia hata sisi wachambuzi waje kutugusia, na amani wakipata hizo elimu watakuja pia kututrain, au sio?
Kabisa.
Tuko vizuri. Yeah, kama sisi hapa Azam huwa tunapata training kutoka bodi ya ligi kila baada ya miezi kadhaa na tunahudhuria of course na tunoanoa. Bana, mwisho wa dakika 90 kwa hii leo. Jina langu ni Kennedy Moses, nilikuwa na wachambuzi wa masuala ya kabumbu Charles Abel, Michael Fideli pamoja na Leonard Musikula. Muondoke ndugu zangu, ni mkala. Leo mimi nakoma hapa.